You now, now. You trigger me with your bosom love. You're my real chum chum. When you're marine in my ocean love, babe, I'm ready. Come get me. Baby, your love is for shire. Baby, you know you make me better. You are my heart navigator, eh. Baby, you know you make me better. You are my heart navigator. You are so sweet, sukari, eh. Oh, manga sukari, you are sweet, sukari. Baby, tumari, you are so sweet, sukari, eh. Oh, manga sukari, you are sweet, sukari. Baby, tumari, eh. I'll see you, Manzele, we, we, we. Free Kata Master, au sio?
Hey, ni aje, my name is Manzele. That's my stage name. My official names are Joseph Omondi. Nilizaliwa pande ya Nakuru County, place inaitwa Ronda, karibu na Mwariki. Yeah, hapo ndo nilizaliwa. Then we were like nikizaliwa I had a first born, so me I'm the second born. Yeah, first born anaitwa Arenian. So yeah, Nakuru, growing in Nakuru it's a challenge kidogo kwa sababu ni settlement yenye kuna hiyo place exactly yenye nilizaliwa ilikuwa inajulikana na crime. So kulikuwa na lot of stuff zina happen huko, including hizi stories za unasikianga sijui watu wafupi wafupi, hizi majini. So ilikuwa imejulikana na such like stuffs. Life growing up in Nakuru, first of all mi nilizaliwa kwa setup ya Christian. Yeah, my dad is a father in a certain denomination. My mom pia alikuwa mtu church, so tuligrow kwa hiyo setup ya kwenda church na nini. So the only problem is my dad alikuwa na some issues sana sana. Actually he was so violent kwa nyumba. Unajua ukiwa mostly ukiwa mtoto na umegrow umejipata kwa family kuna violent na nini, you don't understand what's really going on, issue iko wapi, kwa sababu you are still young. So walikuwa na issues most of the time, kulikuwa na fight, walikuwa na fight. So ilikuwa inaniuma vibaya sana as a kid seeing that huu ni my dad, huu ni my mom, wana fight, why are they fighting, unaona? So then ilifika point sasa my dad was going missing for some times and then anarudi, anaenda missing for some times then anarudi. So some reasons ilikuwa alikuwa transferred from the church alikuwa to another church, but most of the reasons ilikuwa like naenda job place fulani. So kuna time alienda for long sana. Alikuwa anaenda like for 4 months anapotea anarudi, 6 months anapotea anarudi, but ilifika point sasa alienda like hatumuoni kabisa totally. And then my mama akakuja akakuwa so sick, alikuwa na ugonjwa wa kifua. So ikakuwa tu, amepelekwa, amejaribu hizi madawa dawa, but still it was not working. There was no one to support the mom plus us. So life ikakuwa noma, tukashindwa tutafanyaje, what can we do at least to sustain. So tukaanza kutembea tu kwa streets of Nakuru. In the process of kutembea tukameet ma boys tu wenye walikuwa wanafanya hiyo job ya uchokora, tulikuwa tunaita wamba huko Nakuru. Yeah, so ikakuwa like, tukaanza kuuliza, tunaweza fanyaje pia sisi tuanze kupata doo, huwa mnapata doo aje? Wakatuambia hizo vitu zenye hao huokota na nini, wanaenda kupimisha wanapata doo. So ikakuwa like you can't just join like that, lazima ufanyiwe like ukaribishwe, lazima uko in, like wajue this guy is in the team, and the only way kujua uko in the team ni kutumia vitu za wanatumia, na whatever they were using zilikuwa gum na hizo ma smokings na nini. So ilikuwa lazima utumie either of them. Sasa tukapiga hesabu itakuwa aje, cause hii ndio discourage. Tukarudi home tukajaribu kutafuta job zingine hata kama ni shamba boy na nini, ikakataa. Ikabidi that was the only option. So tuka come up na idea. Thank God, God alitupatia creative minds. So tukaenda tukatafuta mahali tunaweza pata asali. Hii asali tukaweka kwa hizi ma bottles. So tukakam. So tulikuwa tuna copy venye exactly venye walikuwa wanaongea. So kuna way yenye ukishatumia hizo stuff akili na drug, yani venye unaongea ni like You're not just like a normal person. So tulikuwa tunakopi kuongea hivyo, tukakuja na hizo asali zetu tukaziweka hapo kwa mdomo, tukapretend ni kama tumezitumia kabisa. So they welcomed us juu waliamini tunatumia. So ukiingia huko kuna gwanda, zile gwanda ni zile nguo za unavaa saa ukienda job, then kuna zile unavaa ukiacha home. So tukaingia hivyo kwa street. So unajua Nakuru, ukitembea kwa hizo ma streets unapata kuna mashimo shimo za takataka. So hakukuwa na like pipa kubwa yenye mnaweza enda mtafute hizo, so lazima utembee kwa street ukienda ukienda. So kulikuwa na lots of challenges kwa sababu wale watu wanafanya hizo job si watu wote wanaifanya ndio like they like ile genuinely ati waifanye wapate waende wapimishe wapate do. Kuna wengine wana intention ya kuiba. So in the process ya kuiba, kuna wale walikuwa wanafanya like mistaken identity. Ya, wakiona msee yote mwenye anafanya hiyo job wanaamini huyu ndiye aliiba. So one time tulijipata kwa hiyo incident. Msee mtoto aliulizwa tu, "Unajua hawa?" Msee, "Eh, ni hawa. Hawa ndo walifanya nini?" Ati hao ndo waliiba ball na ribbon. Sasa tukashindwa tuliibaje ball na ribbon. So sisi tulikuwa tunaamini you are innocent, so hata tukukimbia tukufanya nini. Sawa sawa, wakakuja wakatushika, wakasema kuja mu explain vizuri ama mtoto wenye waliiba. So tukaingizwa kwa geti ya kwanza, geti ya pili, ikakuwa sasa the story has changed. Sasa ikakuwa sasa ni vita tunapigwa. Tulipigwa vita for almost 1 hour, tunagongwa tu, na si kugongwa, si ati kuchapwa kiboko, ni kugongwa ile serious. So ikafika point tukasema sasa itakuwa aje? Hawa watu wameshatugonga sana, si basi watufanyie kenye wanataka kutufanyia, juu sasa wakiendelea kutugonga hivi sasa itakuwa aje? Then luckily kuna dem ya one of the msee alikuwa anatugonga sana, alicome through kumvisit, akapata tumegongwa hapo, tumeuliza hao mfanya nini? Ati hao walituibia, hao lazima tuwapeleke polisi. Kwanza anapigia polisi, akapigia aka fake call, ati anapigia polisi. Sasa ilituingiza pressure sana, akasema tu leo tunashikwa jela na kitu tujafanya. And then time waliingia kwa nyumba kukaribisha girlfriend yake, girlfriend yake baadaye alirudi nje akatuambia, "Fanyeni aje, mi nataka kutoka niwafungulie hizo gate, na mkiona nimeenda kufungua nyi mtoke mbio muende." So yeye alifanya hivyo, akaenda akafungua, si tukafuata na tukaenda. So like it's so risky kufanya nini kama hizo, kufanya hizo job. So tukiwa kwa streets kuna wasee pia walikuwa wanatembea like wanatafuta the street children wenye wanapenda kusoma. So wakakuja tukameet one of them, wakatuuliza, "Ni aje, mnaitwa nani, mbona mko kwa street?" Wakataka kujua, tukamwambia si tuko kwa street juu tunatafutia my mom apate hata dawa, apate venye anaweza kula na nini na venye kusurvive. Pia watu wale wadogo pia lazima tuwashughulikie. Akasema "Ah, na shule." So tulikuwa tumeanza kwenda shule, but kumaintain ilikuwa noma cause unapata you can't go to school na at the back of your mind unajua home haiko sawa na hakuna msee atawaprovidea. So ilikuwa inabidi most of the time hatuko shule, tunaenda kufanya hiyo job. So tulimeet one of the guy alikuwa anaitwa Philip, akatuambia niaje, there is a children's home, mnaweza enda mu explain your problems if they can work with you or if they can sponsor you. So si tulienda pale tukaambiwa nyinyi peke yenu hamwezi jiingiza hapa, lazima mkuje na either your guardian or your mom, because they were taking total orphan ama a single parent, but your single parent must be a mother, not a dad. So wakati tulienda, if you are a single your child from a single parent na it's a mother, lazima wa explain where your father was, kama alikufa you have to present the death certificate. So wakati tulienda we didn't have the death certificate, na pia hatukujua tutasema nini. We didn't want to lie, at the same time we didn't want to like tulikuwa tunataka tupate hiyo usaidizi. So tukaenda pale, akaambiwa pana, lazima present the death certificate, without that we can't sponsor them. So ikakuwa ni noma. So tukaambia mom, what if you go and tell them that huyu msee alidisappear na it's like around 4 years hajai kuja na hatujui whereabouts zake, you can't tell whether he's dead ama he's alive. So tukakuja tukaexplainia, wakasema okay sawa, let's see. Tukapatiwa hiyo chance, but sawa wakatuambia lazima tupite hiyo interview.
So tulipatiwa mathematics hapo, Kiswahili na English. So tukapita hiyo interview. So from that tukapatiwa chance ya kukua kwa hiyo home. So kwa hiyo setup ya home ilikuwa like you can get food, you can get clothings, but now also shule mnaweza enda, but now being sponsored fully where you can get anything you want extra, lazima ungepata sponsor. So like it's a home, but kuna unaweza kuwa sponsored individually or you can be sponsored as a group. Yeah, so luckily mi nilipata sponsorship ya mtu mmoja. Yeah, so ikakuwa like tunaandika barua na nini, whatever we want, or ama kusema asanti, we are writing letters ndo zinapelekwa huko. So nilisoma hapo from class 4 up to class 6. So within that time kulikuwa na incidents ilikuwa ina happen, watoto walikuwa wana miss. Unapata mtoto amemiss kwa sababu ukiwa hapo ulikuwa tunapatiwa masharti like you have to keep on improving kwa shule ndio uweze kuendelea hapo kuwa sponsored. So if you fail three consecutive times unaweza tolewa kwa program. Yeah. Na kufail ilikuwa like let's say umpata this time 350, next time umpata 345, yes, hiyo ingine umpata 340. According to them you have failed, you have dropped. Yeah, so most of the pupils wenye walikuwa na drop hiyo design walikuwa wanaenda missing tu. Unapata tu missing child, photos zinabandikwa kila mahali, hatujui wameenda wapi. Hivyo hivyo hiyo story inakuja inaisha. So no one really knew nini ilikuwa ina happen, ndio watoto wana go missing hivyo, na ni watoto tu wako sponsored kwa hiyo center. So sisi unajua as a child pia kuna ile utoto tu fulani lazima ukuwe nayo, ile usumbufu fulani. Sasa huko kulikuwa na river fulani tulikuwa tunaenda kuswim, hata time ya shule hapana, sisi tunaenda kuswim huko. So kumbe tulikuwa tumechunguzwa for some times. So the director wa hiyo center alitutrace, akakuja hadi huko na gari, akasimamisha mahali, akakuja akachukua nguo zetu wakati tuna swim. So si wakati tunatoka mbio tunapata hakuna nguo zetu. So we can't run away. Ikabidi sasa tumeshikwa red handed. Sasa tunapelekwa kwa ofisi tuende tujibu mashtaka, mbona tumeenda kuswim time ya shule. So tukiwa hapo kwa ofisi, director alipata a certain visitor, and then si tukabaki hapo kama tumepigishwa magoti of course. Then there was a secretary who came. So venye aliingia akafungua drawer ya kwanza, sijui alikuwa anatafuta nini, akafungua drawer ya pili. So hiyo drawer ya pili wakati alifungua nikaona something so shocking. So nikaona kichwa ya mtoto mwenye alidisappear like a month ago. So nikashindwa na kenye ilinishtua sana ni is a boy mwenye namjua. Tulikuwa tunapenda kucheza naye ball sana. So tukashindwa, huyu si nani? Because alikuwa na alama fulani kwa kichwa, so nilimark na nikamjua huyu ni yeye. So mi nilipigwa na shock, but I thank God that ni mi peke yangu ndo niliona, because the rest of us, we were three of us, but hao wengine hawakuona. So mi venye niliona hiyo stuff yeye pia alishtuka, aliona ni kama tumeona pia, but alikuwa na doubt, wameona ama hawajaona. So alienda akaambia the director, mi nashuku hawa watoto wameona kitu. Nashuku. Are you sure? Okay, siko so sure but nashuku wameona. Hebu ende wahoji. So alikuja akatuhoji hapo hivyo akatuambia, mumeona nini? Mumeona nini? Sasa mi niliinsist hakuna kitu nimeona. Hao pia juu hawakuona, so obviously hawangesema wameona kitu hawajaona. So after hapo hivyo hakutupunish, hakutuambia anything, atuambia tu tokeni muende, tutaonana na nyinyi baadaye. So tulitoka without being punished. So hiyo stuff ilibaki kama imenisumbua sana. Then nikashare na my bro nikamwambia, ni aje? Mi nimeona kichwa ya ule boys. Naona na mimi siwezi endelea kukaa hapo, unaona? Juu tukiendelea kukaa hapo pia sisi next labda itakuwa ni sisi. Ambia mi lazima tuepe huko, lazima tu tuepe huko. So ikakuwa zile pesa zetu tulichangisha kidogo, tuchangishe tuone venye tunaweza hepa tutoke Nakuru, either tuende Nakuru West ama tutoke nje ya Nakuru kabisa. So there was a uncle of ours mwenye alikuwa anaishi Nairobi, akasema like anaweza tukujia. So alituambia bora tufike Nakuru town atatukujia. So si tukatafuta fare tukapanda nini tukaenda hadi town. So kufika hapo hivyo alituchukua tukaenda hadi Nairobi.
So fika Nairobi, of course, tukiwa Nakuru tulikuwa na ile mentality that Nairobi ni place ingine fiti sana, yani ukifika Nairobi yani ni kama uko US. So vile tulifika Nairobi tumeona ma tall buildings, yani tulifurahia mbaya sana cause tulifika usiku, so light na nini, the tall buildings tulifurahia sana, tukasema at least tumekam kuishi sasa our dream sasa, hii ndio place tunaishi sasa. So kufika hapo tena tunaona gari ingine inachukuliwa tena tunaenda sasa the more tunaenda buildings zinazidi kukua shorter. So tukaenda hadi tukafika mtaa inaitwa Mathare North. That's where tulienda now from Nakuru, tukaishi Mathare North hapo area 2 kwa huko tu Mabatini karibu na river huko. Tukastay huko for some times and then hatungeweza kukaa for so long kwa sababu we were staying alone and then the uncle angeweza to host kwa sababu the wife mwenye alikuwa naye hakutaka any other person kustay nao. So tungeweza kusustain kulipa nyumba hapo Mathare North, ilhali hatujazoea kuhustle huko kwa sababu Nakuru tulikuwa tumejua kuhustle, but sasa huku hatujui kunaendaje, unaona. So tukiwa hapo hivyo tukistay for sometimes tulikuwa tunauliza mabeshte huku msee anaweza fanya aje, juu sisi tulikuwa tumezoea kufanya hii huku mtu anaweza duaje. Ndio msee akatuambia mkitaka kufanya hiyo job ya uchokora, kuna dumping site kubwa iko huko Dandora inaitwa Boma. So mkienda huko hata ni better juu mkienda kuna place mnaweza acha nguo zenyu, then mnaingia huko na gunia, mnafanya hiyo shughuli, mkitoka mnaoga, mna change, mnarudi mtaani, hakuna msee atajua mmetoka wapi. Tukaona it's better. So the only way ya ku manage, kwa sababu from Mathare to hiyo place ilikuwa mbali, so lazima tungeenda at least Korogocho, juu Korogocho iko karibu na Dandora dumping site. So tulihave kutafuta nyumba huko. By that time tulikuwa tunatafuta nyumba, my mama alikuwa pia ashatoka Nakuru akakam. Yeah, so tukaenda tukastay sasa Koch. So hapo Koch kuna ka village inaitwa Ngomongo. So actually that's where like hapo ndo sasa naweza sema turnaround ya life yangu ili come through. Ili experience a lot of stuff because tulienda hapo 2006. So 2007 the post election violence ilitupata tukiwa huko, where we saw a lot of things happening zenye si poa yani, cause ukiwa hapo unaona vitu live, the way people are being killed, what yani kulikuwa na sort of things na happen huko hivyo, especially hiyo time ya post election violence. And then watoto vijana walikuwa wanalazimishwa hakuna kulala kwa nyumba, so ilikuwa like you are kama security usiku, time watu wamelala na women's, nyinyi mna protect, mnakesha kwa sababu ilikuwa danger zone. Yeah. So ilikuwa tough, but tulilearn a lot tukiwa kwa hiyo environment. Tulilearn kukuwa tough, tulilearn how to maneuver in case kuna any hardships na come through in life. Yeah. So bado tuliendelea kufanya hiyo job tia uchokora hapo hivyo Boma, tukilipa bado school fees cause tulipata shule ingine hapo around, tukaendelea kulipa tu kama kawaida until tukamaliza primary, tukapata marks, nikapata marks poa yenye ilinipatia chance ya kwenda a certain school hapo hivyo. It was a provincial school, secondary school inaitwa Our Lady of Fatima. Hapo ndo nilienda nikafanya my secondary education. I paid for it. So weekends ndo nilikuwa naenda hiyo shughuli, weekday niko chuo.
Oh, na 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 na, yeah, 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 yeah. Manzele we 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 we.
Yeah. So nikiwa hiyo mtaa, me as Manzele nilizaliwa na talent ya kuimba. So hata nikiwa shule, hata Nakuru, I was just singing, but I was not singing my songs. Nilikuwa naimba songs za the artists wenye walikuwa wamejulikana, the likes of Nameless and the rest. So nilikuwa naimbia watoto hizo ngoma, wanafunzi wenzangu kwa parade, kwa class, nilikuwa napenda tu kuperform. So wakati nilifika Nairobi, nilipata kuna wasanii wengine huko hivyo wenye wanaweza imba ngoma zao wenyewe. So ikani challenge like, hey, how do you manage to sing your own songs? Sema ni kujaribu tu ama kupata msee mentor anakusaidia hivyo hivyo. So tukaanza kufanya vitu pamoja kama wasanii hiyo area, kusaidiana. So that's when I met someone is a rapper, Na me I'm a singer, he's a rapper, but he's the one who trained me how to write a song. But alinifundisha the hard way, because actually mi naweza sema life yangu ku transit from one point to another imekuanga the hard way, kwa sababu yeye alikuwa rapper na alikuwa ananiekea like chupa, ananiekea chupa ya soda, ananiambia, "I want you to create a song using this bottle na usitoke nje ya topic." So like usipofanya hivyo alikuwa anakuchapa, na he's not your elder brother, he's just a friend. Anakuchapa ile serious, anakuambia, "If you don't want, achana naye." So tulikuwa naona pia mi nataka hii kitu, so ndavumilia tu. Yeah. So that's where I came to learn how to compose my own songs. Mdogo mdogo tukaanza kuimba. Recording also was not easy kwa sababu it was like around 2000 bob kurecord, na bado ilikuwa pesa mingi kwetu. So tulikuwa tunang'ang'ana, tunachanga, we come in a group, we go and pay and then we record. Until the time when now our group ilishift, kwa sababu the more you grow up, wasa wanakuwa na different interest of, so wengine waliacha mziki, so ukapata nikajipata naendelea kimimi sasa kama Manzele. So my journey ya music ilianzia hapo. Then nikakuwa naenda ma auditions. Nikisikia kuna any audition ya wasanii naenda, nikisikia kuna anything about wasanii najipeleka kule na compete. So kuna time nilienda nika compete kwa huko Thika kuna church inajiita Destiny. Nikaenda nika compete huko, nikabahatika nikakuwa number 2. So nikapata recording deal ya 2 songs. And that's how I started recording my music. But during that time we were recording gospel music. Yeah, 'cause ilikuwa hiyo era ya gospel ndio ilikuwa the only song watu wanasikiza sana. So tukajipata like, because if we started singing secular, you could find that there's no show for you. Utaimba hizo songs tu utajiekea. But tunapata watu wanaimba gospel, they were having shows kwa church. Unapata like Fridays wako na keshas, they are performing. Saturdays afternoons they have shows. Sunday afternoons they have shows. So tukasema wacha tufanye gospel because of that. But most of the artists who are singing gospel hawako wanaimba gospel kwa sababu they really were called to sing gospel. Most of them were singing because of the platform. Yeah. So ile time gospel irudi chini, that's when now the people came, the true colors of people came, wakasema, mimi nilikuwa naimba juu ya hii, so let me go to this side. Yeah.
Diba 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 dam. Leo nikupati no tire, nikupunguza uze no retire, nikuje nice tu kama kawa.
So during my hustle za mziki hivyo hivyo, time nilikuja nikapatana na a certain DJ anaitwa DJ Lighter. I met him kwa certain audition, akapenda my style of music. Akuja akaniambia, unaitwaje? Naitwa Manze. Nimependa vile unaimba, chukua namba yangu tutaongea. Nikachukua namba yake, so akaenda. So I used to call him, most of the time he was busy. So ikafika point ikasema, sitaendelea kufuatana na yeye kwa sababu maybe he's busy, I have to keep on working on my music. So mi nikaendelea tu kufanya, nikaendelea tu kufanya until the time nilifika kwa studio, producer fulani anaitwa Sav, alipenda sana my vibe na akanipatia different beat and I sang on that beat. So ikakuwa like coincident that DJ Lighter also was coming, I don't know for what. Akakuja akasikia hiyo track inagonga, kukuja karibu akapata ni mimi. So, ni wewe tena? Akasikia ngoma imemfurahisha, akasema, can I be part of this song, of this project? Sema, why not? Tukafanya hiyo song pamoja na yeye. The song is called Ribadiba. Yeah, so that actually that song introduced me now to the streets of Nairobi na kujuana na ma DJs wengi sana all over Kenya, kwa sababu nilikuwa napata DJs from Western, Nyanza, Coast, wengine hata kutoka Sudan na Uganda. So people just liked that vibe and kaona it really worked. We shot a video na nini. So of course my dad after kudisappear for so many years, he came back. While he was coming back, of course, he was having another family. Yeah, so like unapata ukishapitia hardship in life, unapata ile bitterness sometimes inakuhurt you as individual. Hata ukieka like huu mzae huyu, ukisema huu mzae mi sitaja elewana na yeye, That hiyo bitterness haita affect huo msee, itaku affect wewe mwenyewe individually. So nilikam kulearn hiyo stuff na nikasema, okay, he did what he did, but I can't continue being bitter with him. It's only that nitamwambia the bad things that he did now that I've grown up. Nitamwambia hii na hii ulifanya, it wasn't good, but sitakuwa namwekea hiyo grudge. Yeah. So right now naweza sema nimelearn a lot in life through hardship that nimepitia, cause hiyo journey ya mziki pia haijakuwa rahisi. Kuna time tulikuwa tumeenda studio then tukachelewa home, so ilikuwa tunarudi. Tulikuwa tumeungana tukachangisha do tukalipa studio, so tulikuwa tunarudi home and the one of us alikuwa amepigiwa simu sana amechelewa, so tukasema ndio tufike home mapema, wacha tushindane mbio tukimbie. So kwa hiyo harakati ya kushindana mbio tunakimbia tunarudi, I think kuna wale maskari walituona wakadhania hawa wasee ni masnatchers, so wakaanza kutufuata, walikuwa kwa gari ya pickup tu ya white. So sisi hatukujua what was going on. Sisi tukaendelea tu kukimbia juu hata haikuwa hii Land Rover ya askari tumezoea. So sisi tukaendelea kukimbia. So venye tunaongeza speed, so hiyo gari ikaamua kukuja. So venye ilikuja mbele yetu, ilikuja ikakaa mbele yetu kama mlango zote zimefunguliwa, and then askari wote walitoka nje kama wamecock. Akatuambia mlale chini, mnakufa leo. Sasa tukawa tumeshtuka, like what, nini ina happen? Hawa wasee wanatakaje na sisi? Sisi hakuna kitu tumefanya because we were confident sisi si waizi. Sisi tulikuwa tunakimbia tu. Wakakuja wakaanza kutusearch, leteni hizo simu zote mmeiba, leteni. So one of my bro alikuwa bado amechanganyikiwa kabisa, like haoni kama ni real. Askari alimpiga kofi ingine hatari, akaanguka chini. Sasa tukajua now this is serious. And then watu hao mama wanauza mboga hapo kando walikuwa wameshashika kichwa, wakajua inakonga hivyo, inakonga watu huuliwa hivyo hapo hiyo area. So tukasema kwani nini na happen? Wakatusearch wakapata tuko na just one phone yenye huyo boys alikuwa nayo. So copy phone zingine, copy zingine. Sasa sisi hatukuwa na simu zingine. Alafu akapiga simu kwa police station fulani ilikuwa karibu. Sema hey, nataka kuleta wengine hapa watatu. Ikapatikana like hiyo police station imejaa. Wakapiga simu sijui Muthaiga police station kama kuna space huko pia imejaa. So they were buying time, wakatuweka saa katikati hivi like wanatutembeza wakituhojioji like sisi ni akina nani, tulikuwa tunafanya nini huko na nini. So sisi tukamwambia sisi si wa huku. That area was Mathare North. So mtaa yetu ilikuwa Koch. Sasa venye alisikia tumetoka Koch na Koch pia imejulikana na crime, akasema sasa nyinyi ndio wale tumekuwa tukitafuta. So hapana, sisi si waizi, sisi ni wasanii. So actually hiyo usanii ilitusaidia kwa sababu alituambia kama nyinyi wasanii basi imbeni tusikie. Tukaanza kuimba, tukaimba, tukaimba. CD yetu pia yenye tulikuwa tumetoka nayo kwa studio ilikataa kuplay kwa gari yao. Sasa ikabidi tumeimba sasa acapella. Ndio sasa wakaamini, oh, nyinyi wasanii. Sawa. So wakaanza kutuchezea ile mind game ya okay, tumeshaona nyinyi si waizi, lakini kwa hiyo mtaa yenu si labda mnajua wale waizi, mnaweza tu nini tuambie tu, alafu nyinyi tunajua nyinyi mko sawa. Sisi tuka insist hatujui any criminal. Yeah, sisi hufanya tu usanii, sisi ni wasanii, sisi tunajua tu wasanii. So naweza sema God alitusaidia hapo juu alituzindikisha hadi Koch, wakatuacha hapo hivyo, and then tukaenda without doing anything to us na nini. So it was God, but tuliponea hiyo nini kichupuchupu sana. So actually that's basically how my life has been. Na thank God for the far that amenitake, kwa sababu ingekuwa like I'm this person who just gives up na nini, ninge give up kitambo sana, cause right now napata mimi na my bro actually we are the ones supporting our siblings. We are the ones paying their school fees, we are the one providing for them kama ni food, we are also the one providing for my mom, including the dad who left us, unaona, because tuliamua like there's no way, there's no need of living with that bitterness so that you can't even help your dad when he's need just because alifanya what he did. Yeah, actually it's a tough decision yenye msee anahave kumake, kwa sababu you'll get a lot of friends wenye kuna different ideas Different minds concerning your state of life. So napata hiyo time mi nikiingia seko already nilikuwa najua my state of life venye iko, na nilikuwa nishajua no one can support me. So I used to believe that if not me, kama hakuna mtu atanisaidia, then hakuna, then ni mi nafaa kujisaidia. So I used just to balance weekends mostly, sometimes some weekdays nilikuwa nakosa pia naenda, but when I come back nilikuwa na make sure nime recover whatever they studied. So I used to study more myself than being taught kwa shule, ndio ni keep up na at least wanafunzi wengine, because I didn't want to like sasa nikae hivyo niseme, ah, mi nilienda kufanya hii job, so hii job nimefanya na fail shule. Sikutaka pia kufail. Yeah, I wanted to, yani sikupenda that pity ile like watu wananihurumia ati yani unafanya hiyo job, yani unajilipia, yani unafanya ABCD. So sikutaka hiyo. So I used to ensure that nimeziba hizo pengo za wasee kwa pity on me, kwa sababu kwa hiyo in my class only one person alikuwa amejua the kind of life I was going through, but the rest of the people hawakujua, kwa sababu God alinipatianga ile, naweza sema, that gift of becoming a leader. So anywhere nilikuwa naenda, people like wanted me to be a leader. So nikiwa pale nilipata their prefects, their head boys, their head girls. So me, I didn't want the hizo za like head boy ama class prefect na nini. So nilipatiwa position ya kukuwa class representative, kwa sababu like they just saw that I should be a leader in something, hata kama si kitu iko kwa shule. And then since I was an artist, I also knew how to discover someone who has a talent and also kumsaidia kumjenga, hata kama is not my line of art, kwa sababu mi am a singer, I'm a writer, but kuna mtu labda yeye ni rapper, kuna mwingine labda yeye ni poet, kuna mwingine labda ni a modeler. So I was given the position ya ku discover different talents na ku, yeah. But naweza sema that is a gift because I didn't study it anywhere. So it's just something that came naturally until kwa hiyo shule watoto wengi walikuwa wanakosa school fees hapo secondary. Watoto wengi walikuwa wanakosa school fees, watu wengi walikuwa wanafukuzwa home. So mi ilikuwa inaniuma sana like mbona wasee wanafukuzwa home? Like mimi hata nilikuwa najisahau most of the time. So I came up with an idea. Of course I shared with my class, some of my class members, nikamwambia ni aje, what about if we come na idea ya at least tunaweza lipiana school fees, unaona inaweza kuaje? Nasema sasa itakuaje? So tukaangalia hiyo shule, like watu walikuwa well off, they are like 10% ya hiyo shule ndio walikuwa well off, but most of the people walikuwa kwa the poor families. So nikasema kama mtu anatoka from the poor family hawezi shindwa kupata bob, just 1 shillings per day. So nika presentia idea, what about, kwa sababu shule yetu tulikuwa na around 1000 plus kids the whole school. Kasema what if I share this idea na iki go through tutakuwa tunapata 1000 shillings kila siku. So by the time inafika Friday, because by that time nikiingia form 1 school fees ilikuwa 5400 per year. So by the time inafika Friday tutakuwa tumemalizia mtu mmoja fee ya the whole year. Sema, by the way, let's try it and pitch it. So tukashare na the principal, akasema hiyo ye mwenyewe hawezi nini, like hawezi make that decision, but if I go to the classes na I share the idea, I pitch the idea to them na wakubali, then itakuwa sawa. So we went to the class, we were just three of us. Tukatembea kwa class. Of course I was singing to them and also sharing the idea. So all of them bought the idea, wakasema yeah, tutakuwa na ikakuwa ikaanza hivyo. And until today the program is still going on kwa hiyo shule, because waliona this thing is really working. Wanafunzi at least sahii hawafukuzwi home juu wanajua, ah, next week mwingine atalipiwa, hiyo wiki ingine. And then unapata kuna ule anasema mi siwezi toa bob, mi labda nitoe 10 bob per day, wengine walikuwa wanatoa 100 bob per week. So ilikuwa ina depend. So unapata in a one week time tunaweza raise up to 8000, Which means hii imelipia one student and mwingine imemlipia nusu. So they really like the idea na up to date they're still using it. So naweza sema as much as kuna difficulties in life, there is always a solution. God alitupatia brain, and if you use your brain well, then you can't be complaining kila time. Yeah, kwa sababu no matter how tough the situation is, there is always a way out of it. It only needs you to focus and know which way can I follow. Yeah, my guys, my people, this is Manzele, aka the Free Cutter Master, aka Manzele we, we, we. Na ukitaka kunipata kwa all the digital platforms, at official Manzele. Pale YouTube Manzele, all the platform, TikTok at official Manzele 0. So Manzele is just one person, yani hakuna Manzele mwingine. So if you go to the digital platforms, any platform, you'll just find, type Manzele, and we can talk business if you are having any. Yeah. Listen to my music pale hivyo, I'm sure you'll get utajibamba, utaenjoy listening to my music. Free Cutter Vibes, my style of music is called Free Cutter. So when you go there, I'm sure you'll enjoy my music and tutajibamba.
Diba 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 dam. Leo niko party no tire. Nikupunguza uze no retire. Nikuje nice tu kama kawa. Diba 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 dam. Arriba diba adiba diba dam. Diba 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 dam. Leo niko party no tire. Nikupunguza uze no retire. Nikuje nice tu kama kawa.